Bwana wewe.
Vizuri kwa kama namuona vile ambavyo anatamani angekuwepo hapa sana.
Mila Ali Angekuwepo eh.
So, karibu sana Mheshimiwa Babu Tale.
Okay. I'll see you. John Jackson, where you at, my brother?
So wakati kina John Jackson wanajivuta kuja hapa, karibu sana.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa hapa. Kwa waliofika sasa hivi, mimi nimekuja kuwakilisha kamati yangu ya Bunge ya Huduma za Maendeleo ya Jamii, kuja kumwakilisha mwenyekiti wetu Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, kwa sababu yeye ndiye sisi tunasimamia wizara hii ya michezo. Lakini pia mimi kama mimi Hamisi Shabani Taletale nipo kwenye industry, najua faida ya jukwaa kama hili na tunajua mifano ya wasanii kibao ambao wametokana na jukwaa hili. Kwa hiyo nikasema nije. Watu wengi wanashangaa mbona juzi kaja hata huyu bwana mdogo hapa chini, lakini mwisho wa siku nimekuja, nimetumwa na mwenyekiti wangu ambaye ni Stanislaus Nyongo, lakini nimekuja kusupport industry. Mimi niwe mkweli, mimi ni shabiki sana wa Amba nani yule Amber Lulu. Amber Lulu ngoma zake zote anazochomoa ni bomba. Yaani niwe tu mwazi, Amber Lulu mimi ni shabiki wako kwenye mziki wako. Narudi kidogo sehemu ninapoishi. Mimi natokea Morogoro Kusini Mashariki, Mbunge, na vile vile naongoza Waluguru wenzangu Wasukuma, wa Masai. Mwaka huu Mheshimiwa Profesa J, nikwambie tu, mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan ameniletea bilioni 3.5 kujenga shule. Mama yangu Samia Suluhu Hassan ameniletea bilioni 1.5 kuchonga barabara. Profesa J, mama yangu Samia Suluhu Hassan ameniletea vituo vya afya. Vijana oi!
Oh yeah!
Vijana oi!
Oh yeah!
Nikwambieni, mziki wetu ndio ajira yetu.
True.
Mimi leo hii nipo hapa kwa heshima ya music. Leo hii mimi I'm a diplomat, bro.
Oh yeah?
Nikitembea sehemu kuna watu wananipigia saluti, lakini heshima inatokana na mziki. Kila tunachokifanya serikali inatutazama, kila tunachokifanya jamii inatutazama. Tuna mkinga mmoja ametoka huko Makete huko, nani yule ndo Vunja Bei, eh? Huyu mkinga ametoka Makete huko amekuja hapa anasaidia watu. Vunja Vunja, we mkinga. Kuna mkinga kama vile Vunja Bei ametoka huko Makete amekuja hapa anasaidia watu, tunamsapoti sana. Kitu ambacho mimi namkubali Vunja, amekuwa akisaidia vijana tofauti tofauti, na sometimes ananipigia simu nikimsahau msanii wake Whozu. Nilikwambia maneno gani kama unaweza kusema? Nikwambia msanii wako anafanya vitu hivi, achague kimoja. Kama anataka kutuchekesha atuchekeshe, tutampeleka Chakatu. Kama anataka kuimba atuimbie, kwa sababu ana kipaji. Whozu big up, naona mama ameondoka naye ameondoka, hongereni. Kingine ambacho mimi niwaambie, leo hii nipo kwenye jukwaa la XXL, nipo nimekuja mimi katika heshima yangu ya industry. Mimi nilishikwa mkono na hayati Ruge Mutahaba.
Rest in peace.
Na kama mimi nilishikwa mkono na hayati, na mimi si vibaya kuwashika mkono baadhi ya vijana ambao wanaamini watafika mbele. We want to lift up each other. Kama kuna mtu anaamini Tale anaweza akamsaidia, the door is open. Kama nimeweza kumsaidia mtu ambaye amemfahamu, mimi siku hizi Insta yangu imekuwa kama vile redio. Nakaa nafikiria na mposti mtu anafika mjini kidogo taratibu. Lakini kingine cha ambacho hamkifahamu, mwanamuziki wangu wa hip hop, nimekuwa nikimwambia my legendary brother Professor J Mbuzi pale, kama kuna mwanamuziki ambaye anakwenda kubadilisha industry, of course hakuna mwanamuziki wa katikati hapa aliyekuwa anasumbua nafasi ya Chidi Benz kupendwa na Bebes. Mbuzi anapendwa na Bebes.
Oh, Young Lunya.
Young Lunya, hongera sana.
Yeah.
Fanya hiko unachokifanya, lakini ongezea na nidhamu. Ukiona mtu anahubiri nidhamu, kwa sababu angalia wanamuziki wenzetu wa Marekani, angalia ile A-list ambayo wapo kina Jay-Z. Ukikosa nidhamu haufiki kwenye ile eneo, kwa sababu wao wanaamini kama kwenye nidhamu ndio kuna maendeleo. Serikali inatutazama, Mama Samia anasikiliza miziki yote tunayofanya, lakini tukiwa tunapoteza nidhamu kwenye industry hatutoweza kusaidiwa. Kama mnaamini mimi na Mwana FA ni wawakilishi wenu, basi tuwakilisheni kwa kutengeneza nidhamu kwenye industry. Hiyo ndio itakayotubeba wote. Ubisho fanyeni, bongo fanyeni, sijui fanyeni, lakini nidhamu katika kazi na katika industry pia tuifanyaje? Tuiweke. Baada ya kusema hayo, unajua mimi nishakuwa mwanasiasa.
Ah,
Kwa hiyo asante sana.
okay.
Mheshimiwa, samahani, mimi nitakufuata tu kuliko.
Mm.
Kwa sababu inabidi wewe ndio utatuambia Xtra Uni Bash ya mwaka huu itakuwa tarehe ngapi? You love Babu Tale, right?
Sauti ya nani hiyo?
Gigi huyo.
Okay.
I love you too, Gigy Money. Unajua nimeongea mpaka nimesahau kusema tarehe yetu ya Xtra Uni Bash.
Xtra Uni Bash.
Wataalamu wanasema nisogee hapa. Xtra Uni Bash, zoom kidogo. Itafanyika tarehe 11 mwezi wa 12, Jangwani Simba. Lakini niwaambieni vijana, hiyo siku kutakuwa na surprise kibao. Kutakuwa na surprise kibao. Mpaka nimesema surprise na mimi nimeshika mic hapa, nasema kutakuwa na surprise. Asante sana.
Bless you. Shukrani sana brother. Hiyo surprise ndio mami alikuwa anataka kuijua. Mami surprise ndio mpaka ikishatokea ndio tutajua.